Wakizungumza wakati wa kumkabidhi cheti cha KCPE kwa mwanaharakati wa kisiasa Nuru Okanga kaunti ya Kakamega, viongozi hao wamesema kitendo cha kuingilia mikutano ya kisiasa kwa fujo sio tu kukiuka demokrasia bali ni tishio kwa amani na ustawi wa nchi, wakirushia lawama kwa spika wa kitaifa Moses Wetangula na viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza.
Mimi nataka niambie Bwana Weta na Bwana Waluke na Moses Mudavadi kule Vihiga ya kwamba chuma yenu iko motoni. Ni nini anataka akuwe yenye hajawahi kuwa, tumtambue yenye atatuletea. Kama mtu amepewa kazi 50 years amelemewa, ukimpea miaka 2 ataweza?
Hii mambo ambayo imefanyika kule Chwele na Kakamega haijakuwa mambo ambayo ni mzuri, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na sisi wote tuko na uhuru wa kutembea na kuongea hisia zetu kama Wakenya.
Nilishtuka sana jana kuona askari wamesimama, wamesimamia watu ambao wamejihami na mipini ya majembe na mawe, wamezuia barabara, wanapiga watu na polisi wamesimama wanaangalia. Kweli hiyo ni mzuri kweli?
Mwanaharakati Nuru Okanga aliongezea kuwa hakuna atakayefaidishwa kwa kuzungumza ukweli na kuwa wanaotumiwa kuharibu mikutano wanapotoshwa na waliopoteza mvuto kisiasa, akisema yuko tayari kusimama kwa ukweli wake, akimtaja gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kama kinara wa jamii ya Mulembe.
Wewe ni gavana wa Kakamega, Natembeya ni kingpin wa Western. Anatembea mahali anataka popote, iwe usiku iwe mchana iwe saa ngapi, ako na ruhusa ya kufanya nini?
Na hawa ni vijana, namuona wameongea na wasia, na ndoto yao ni wapate ule kiongozi mjasiri, na hasa wamemtaja kwa jina, wakasema wao wangependa kiongozi George Natembeya aweze kupigania masuala ya wananchi.
Wametoa wito kwa vyombo vya usalama kuchunguza kisa hicho, ambapo safari ya viongozi wa upinzani kufika Chwele kutokea mjini Bungoma ilikatizwa na magari kuharibiwa, wakitaka hatua kali dhidi ya waliohusika kuchukuliwa ili kudumisha utulivu na kuruhusu demokrasia kustawi. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Evans Ahao.